Jamani jamani, mimi naitwa Pili OG original, sura unyao, sauti ya zege. Mimi ukinipangisha nyumba yako basi ujue kazi unayo. Na ukichukua hela yangu basi umechukua hela ya moto. Upo? Na kauli yangu mbiu. Nikipanga chumba ni sawasawa nimenunua nyumba. Yaani ukijichanganya tu umekula za uso. Yaani mimi simwogopi baba mwenye nyumba wala simwogopi mama mwenye nyumba. Yaani popote mimi natimba, natamba. Yaani sielewi wala nishavurugwa ni kitambo. Yaani hapa nimeharibu Chamazi, nimeharibu Kitunda, nakuja huo mtaa mwingine sasa sijui wa nani. Kaa ukijua jiulize, inawezekana ikaja kuwa kwako. Moto unakuja, balaa linaingia huo mtaa jamani. Mimi ndo Pili OG Terminator la kizungu kasoro rangi.
Yaani mimi hapa nataka talaka yangu tena unipe mbele ya huyo mwenzio ili aone kabisa kwamba mimi nimeshaachika apumue. Nataka talaka yangu.
Mke wangu, yamekuwa hayo tena? Imekuwaje sasa mpaka unanidai talaka? Kuna nini?
Yaani unaniuliza mimi nadai talaka kwa sababu gani eh? Wewe uone mambo ananifanyia udada toka ameingia hapa amekuwa ni nuksi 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 tupu mundani eh? Jana kaja na nazi tena kavu kabisa imechorwa chorwa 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 madudu madude, anataka kupasua hapo mlangoni. Anaongea maneno ya ajabu ajabu, anasema sijui anakupenda wewe, sijui anataka kukuloga kupende, sijui hivi na hivi, maneno chungu mzima eh? Tena mume wangu anataka kuniloga mimi mpaka familia yangu yote eh? Mimi bado niendelee tu kukaa hapa, nataka nifie hapa kwako? Mimi sitaki, bora nikafie kwetu.
Ujue bado unanisangaza. Umesema imevunjwa nazi kwa ajili yangu, halafu wewe ndo unadai talaka. Basi haikuvunjwa kwa ajili yangu, ilivunjwa kwa ajili yako. Hapo sijakuelewa bado.
Mimi nasemaje, uwe ukweli usiwe ukweli, mimi nachotaka talaka yangu. Mume wangu sitaki kusikia tu, nataka talaka yangu unipe mbele yake, niondoke, niwaache muwe huru. Mimi nataka talaka yangu.
Cheleko, cheleko, cheleko. Talaka imekuwa, talaka imekuwa. Pili, unaumiza roho za watu wewe jamani. Pili, kila unapohamia shida. Bibi, nenda. Yaani huyu mbona unamchelewesha? Mbona ananikausha mate? Kitu gani? Nakuuliza, bibi, kwani umeitwa? Yaani ningekuona kama una hasira nzuri, ungekurupuka, ungebeba mabegi nduki. Yaani wewe unaongea papa, nenda, nenda. Unabipu. Unabipu nakuuliza. Bibi sikia, mwanaume adaiwi talaka hivyo na kufundisha. Wewe msungo hujafundwa eh?
Koma!
Kelele.
Mume wangu nina miaka naye kede kede, upo? Nimefundwa na nimechezeka, upo?
Wewe.
Tena usiniingilie kabisa. Wewe ambao hujafundwa unaingilia ndoa za watu, tena ushindwe. Ndio maana nataka nikuachie huyu, sawa eh?
Bibi, sikiliza.
Nataka nikuachie huyu, ulizike. Mimi nataka talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Koma tena, koma tena, koma, koma mpaka makaburi ya kwenu. Mwanaume anaitwa ndani, anawekwa kitandani, ndo anavyodewa talaka. Mume wangu, naomba talaka, nimechoka na maswahibu, nimechoka na matatizo haya, nimechoka na mapopili maboga, naomba talaka niondoke. Taratibu, mwanamke aliyefundwa ndo anadai talaka. Wewe unadai talaka kama ugomvi. Kama unampiga mwizi.
Wewe sikiliza. Hey. Aha, ulijua bibi eti nitaondoka? Mimi niondoke kwenye nyumba yangu nikuachie na kuogopa nini? Kitu gani hasa ambacho unacho wewe mimi nikakiogopa? Bibi, siondoki hapa jino kwa fizi, upo? Mimi hapa ni kwangu na nitaendelea kubaki. Nilikuwa tunakubipu. Umekaa nenda nenda, nani aondoke? Kwenye nyumba yangu niondoke kwa kukuogopa wewe? Nani? Nipo pa miaka 800.
Jamani
Chukua talaka uende. Umelazimishwa. Eti nataka nikuachie. Umeshindwa kazi bibi, tuachie. Watu tuangalie nyumba yetu, tunafagia fagia, tupike robo vinyama vyetu vya kukaanga ndani kimya.
Hey.
Ha.
sasa nasema hivi, mimi nasafiri, naomba amani hapa itawale, mkae kwa amani, kusiwe na makelele kelele tena, sio tabia nzuri.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila naomba umwambie huyo kibirikizi wako huyo. Mwambie hivi, hii nyumba nimejenga mimi na wewe. Sawa? Kwa hiyo asipende kuingilia. Alafu mwambie mimi ndo mama mjengo, ajiheshimishe na aniheshimu pia.
Kibirikizi mwenyewe na familia yako mbwa, hadi makaburi ya kwenu huko ukooni kwenu, mbwa mkubwa. Wewe nani kwenye himaya hii? Unanikomesha mimi anikanya nikanya nini? Anaweza kunikanya mimi? Kuna babako, kuna mamangu anaweza kuweza kunikanya hapa? Hakuna mtu yote kumweza Pili kwa taarifa yako. Mzee, naomba mkanye mkeo. Tafadhali asiingie kwenye himaya yangu. Mimi sio Pili yule.
Mimi mtu mmoja kama 500. Kwa hiyo tuheshimiane, usivuke mipaka. Nitakuja kufanya kitu hutoamini katika maisha yako. Afu kingine, mimi ndio Pili kwa taarifa yako. Tajiri wa mifupa, maskini wa nyama. Upo bibi?
Na naiona.
Wa ulisusa. Wenzio twala.
Ninachoomba hapa nyumbani amani itawale. Muishi kwa amani. Sitaki kusikia kelele ya aina yoyote nikirudi.
Sawa.
Mmenielewa hapo?
Sawa, ila umkanye.
Pili, mimi nasafiri, nafuatilia biashara zangu kama unavyojua. Lakini kikubwa ninachokuomba hapa nyumbani amani itawale. Sio tena nikirudi iwe kama vile mwanzo, niwatia watu mibichwa, tia makofi, eh? Panakuwa vurugu vurugu. Hapana, haipendezi. Alafu kingine, hata kule kuongea ongea jaribu kupunguza kidogo.
Mbona mapya? Hata kuongea nako nisiongee? Ah, sio kweli. Kwa hapo umechemsha. Mimi kuongea jedi yangu. Yaani siachi kuongea. Yaani kwa sababu gani mtu anichokoze tu hivi hivi niache nisiongee, nisiongee ukweli? Nisimwambie mtu ukweli wake. Ah, yaani ile swala la kutokuongea hilo futa. Yaani unamuona kabisa mtu anafanya hivi, anafanya hivi. Kidole hadi kwenye mtoto wa jicho, nimwangalie tu. Ananichocha. Sio kweli. Ah, mtu akijichanganya anakula. Uvumilivu huaga sinaga kiukweli kwenye swala la kuongea. Ah, babangu hapo umefeli. Jaribu lingine.
Nimesema hayo kwa sababu nakupenda, na ndio maana nikatoa tahadhari hii mapema.
Hebu hivi mzee ananijua vizuri. Yaani kabisa ananiambia eti mdomo uache, acha ugomvi. Yaani jitu linakuja kikiri kikiri, mimi mkakija kala kichwa zito. We, sio Pili mimi. Labda huyo Pili mwingine huyo labda amebandikwa. Na maneno yapo. Ho, maneno yapo bubu wewe.
Sikiliza, sikiliza kitu.
Wewe usiniletee upemba wala mimi Waarabu hapa. Nikuue. Nikupige bitu la kolomela wewe.
Usiniue, kwani shida nini?
Nakuuliza. Nitakutia la tumbo mimi.
We,
Wewe. Wewe nini wewe? Wewe unanijua sana.
Pili, unafanya nini? Imekuwaje mke wangu?
Mume wangu anataka kuniua. Anasema ananiua mimi.
Na nitakuua.
Mimi sijamfanya chochote mume wangu, lakini ananiua.
Wewe koma wewe. Mnafiki mkubwa. Wewe mwanamke kumbe anapenda kunifuata fuata. Wewe mimi nimekufanya nini wewe? Yaani niwe kama wajuu kukuogopa wewe kama vile nimempiga yatima kitu gani? Kama nimemtukana shehe naogopa kusema albadili. Wewe tuheshimiane, umeelewa? Nisipende mambo ya kijinga jinga, mbwa mkubwa wewe. Wewe mpumbavu nini? Mwambie ukweli mume ache kuongopa. Unajipendekeza, unajiongelesha ongelesha maana yake nini? Wewe tujakutana mzee, sikia nikwambie. Kamba tatu, huyu mkeo ananitafuta na atanipata na ndo kashanipata. Sawa? Mimi mwanamke wako nimekutana naye, mimi natoka chooni, yeye anaenda wapi? Kanipiga kikumbo, kanitia bonge la kofi. Nimemkosea nini? Kosa kubwa ni nini? Kwa hiyo mimi sasa hivi Pili kila nitakachokifanya nimekuwa mbaya, naonekana mgomvi, naonekana mkorofi, na mdomo, mnanitafuta, mnanipanda kichwani kama nywele, afu nisiongee.
Mimi nimekupiga mimi nimekupiga saa ngapi wewe Pili wewe?
Mke wangu, na wewe sasa kwa nini umempiga kibao mwenzio? Eh? Inawezekana ni kweli mpaka anakufanyia kitu kile. Lakini kwa nini wewe ulianza tabia hiyo? Na toka lini wewe una tabia kama hiyo mke wangu?
Sawa mume wangu, kila kitu unamtetea Pili humu ndani, kila kitu mimi nafanya kibaya sawa. Mume wangu leo hii anataka kuniua bado unamtetea tu mtu ambaye anataka kumuua mke wako kweli? Mimi unanipenda kweli wewe kamba tatu?
Nakupenda sana.
Hapana, wewe unamtetea Pili ndo mwanamke wako sawa, baki naye.
Wewe nenda uko lia, jaza ndoo machozi, nataka nikuletee madumu ujaze machozi. Mimi naogopa, mimi siogopi, mimi ndo mbwai mbwai. Vyovyote nafanya kama safi safi. Yaani wewe utakunipanda kichwani. Sasa nilipokuonyesha umbiso nadhani utaniheshimu. Mbwa wewe. Mzee, naomba mwambie mkeo, sitaki maneno maneno. Mtoto mtu leo humu ndani. Sitaki maneno maneno na mtu. Sijakula cha mtu. Wewe unanijua mimi nikotoka? Unajua nikozaliwa? Unalijua chimbuko langu? Muulize mwanamke wako ananijua mimi nilikotoka? Mimi sumu. Sawa? Mimi ndo kiboko yao. Kiboko ya wambea, kiboko ya washenzi, kiboko ya wanafiki, kiboko ya wanawake wote wanaofanya wajielewe. Ndio mimi kiboko yao, mimi ndo Pili OG original kama ulikuwa hujui. Mzee, nite minete la kizungu. Upo kasoro rangi tu. Umkono wa jini sura shetani, utaniambia nini? Mwambie mwanamke wako awe makini na mimi, sitaki maneno maneno na watu. Sitaki kesi ndogo ndogo.
Pili, sipendi tabia yako kumnyosha silaha mimi. Kumbuka mimi ndo baba mwenye nyumba, na kwa tabia hiyo nakwambia hapa utaondoka.
Mimi nakuogopa.
Wewe hapo utatoka hapa.
Sitoki.
Hapa utaondoka, lazima utaondoka.
Siondoki na sing'oki abadani asirani, ndo nimekwambia. Labda uje na tinga tinga.
Huwezi kumtesa mke wangu hapa wewe.
Sitaki, naomba uniache niondoke.
Hapana.
Sitaki. Wewe ukisema mwanamume ambaye wakutana na mimi.
Hapana.
Sitaki kabisa.
Hapana mke wangu.
Siwezi kuvumilia. Sitaki. Nimekwambia sitaki. Sitaki.
Mke wangu.
Nimesema sitaki.
Hapana mke wangu, hapana.
Niache.
Hapana.
Niache, sitaki.
Unisamehe bwana. Naomba nisikilize basi.
Unanidharau, si ndio? Kisa Pili. Pili mwanamke gani kwangu mimi eh?
Mke wangu, kumbuka mimi nakupenda sana. Siwezi kukaa mimi nikamthamini Pili kukuacha wewe. Mimi nakupenda.
Wewe unanipenda mimi kati kitu kitokea kidogo unaanza kumtetea Pili. Unamtetea, unamsimamia kwa kila kitu. Yes, ndio mwanamke wako unampenda. Mimi niache niondoke. Sawa, wewe endelea na Pili wako na maisha yako na kuacha.
Hapana, hapana mke wangu, usiwe hivyo. Kumbuka mimi ni baba mwenye nyumba, tena kiongozi katika nyumba hii.
Mama mwenye nyumba atakuwa Pili, sio mimi sasa.
Upo hapo?
Naondoka kwetu, nina kwetu baba. Umenitoa nyumbani, uje kuninyanyasa eh? Uje kunizalilisha kwa Pili. Mimi naondoka na kuachia maisha yako. Awe mama mjengo, awe baba mjengo.
No. Mtoto mzuri ninayempenda ananitoka mke wangu jamani. Sababu ya maneno tu ya walimwengu.
Kwa sababu yako mke wangu ameondoka, na mimi sipo tayari kumpoteza mke wangu. Wewe ni kimada tu, yule ni mke wangu halali wa ndoa. Siku zote uwaga unasema kitakacho kutoa kwenye nyumba hii labda ni greda. Sasa basi, mimi nitakuonyesha. Mimi muuni kitambo Pili, na kuahidi kwenye nyumba yangu utang'oka, iwe isiwe, lazima utang'oka.
Somoe. Na Pili. Nimewaiteni hapa kutokana na uchafu unaoendelea hapa nyumbani kwangu. Zogo limekuwa kubwa sana kiasi kwamba mpaka mke wangu ameondoka. Lakini hili Somoe upo unaangalia tu. Kila kitu kinachoendelea wewe unajua. Na we Pili, umedai kwamba we huwezi kutoka hapa hata kwa greda, sijui lideklini, sijui helikopta ikunyanyue, we huwezi kutoka. Na mara nyingi sana unasema ukilipa chumba inakuwa kama umenunua nyumba, lakini kwangu mimi hilo halipo. Niseme tu utaondoka. Ila yako imeshakuwa ya moto sana.
Wewe unapiga makofi ya nini? Kama upo kwenye kikao umesikia mada kuu.
Muone mesiso bunu kaka kabwa vile. Sikia nikwambie mzee wangu. Nakuheshimu tena nakuheshimu. Naomba usivuruge mstari wangu wa heshima. Tena sitaki uupindishe. Nadhani unaijua kanuni yangu kuu eh? Na unaiongea kila siku. Mimi kanuni yangu kuu, nikipanga chumba sawa sawa nimenunua nyumba. Upo mzee? Nikiingia kwenye uwanja kama uwanja nimeununua mimi. Kwa hiyo kirahisi rahisi kung'oka sing'oki wala sibanduki wala sitoki. Nikwambie tu niende wapi? Wakati hapa nishafika. Nyumba nimeipenda, baba mwenye nyumba nimempenda, kila kitu nimekipenda. Mimi hapa ndo nataka niwe mama mwenye nyumba. Upo mzee? Kama ulikuwa hujui labda nakupa nyepesi nyepesi hizo. Upo? Ha, yani kila rahisi tu toka. Mimi sitoki kizembe. Yani hapa mimi kungoka singoki kila rahisi kama unavyojua. Ulete balodoza, ulete tinga tinga, ulete helikopta, si liletwe nini linue nyumba inatembea hivi labda ndo nitatoka. La sivyo hapa sitoki. Kwa nini unazurura? Niende wapi? Sitoki. Chamazi ninaipenda na kwa mzee Kamba Tatu ninapapenda. Sing'oki, sitoki asilani abadani.
Sasa unachongangania kitu gani? Mwenye nyumba amekwambia ondoka, ondoka dada, acha kwa king'ang'anizi kwenye nyumba za watu. Eh?
We koma. Somoe koma, mtoto koma. We mtoto mdogo sana usiniingilie sawa? Mimi na Kamba Tatu mambo yetu hayakuhusu. Upo? Umenielewa? Wewe unataka upunguziwe kodi au usilipe umeme usifanye kazi za humu ndani? Huyu baba yako una ukoo naye au unajipendekeza pendekeza tu? Ilione linajipendeksi. Muangalie mimi.
Nimesema hivi, mimi muuni kitambo Dar es Salaam hii. Wewe unajifunza. Tuko hapa mjini toka hii bandari inaitwa Docks. Wewe ulikuwepo Dar es Salaam hapa? Wewe utatoka ndani ya nyumba yangu utoki? Nataka uniambie utatoka utoki ndani ya nyumba yangu?
Sasa mzee wangu ndio umefikia hatua hiyo? Hivi ujue sheria utaikosa? Kama unaweza kawa sheria yako lakini utaikosa. Wewe unanishikiaje mimi panga mimi mwizi? Eh? Yaani unanifukuza
Sina sheria hapa, sasa ni amri kutoka kwangu. Utatoka utoki ndani ya nyumba yangu?
nyumba utakuwa nayo wewe. Hii nyumba kaburi.
Unataka kujifanya wewe mtoto wa mjini eh?
Sio mtoto wa mjini. Kwenye nyumba makaburi. Hao wenye makaburi hao walokufa tu na watu wanapita juu wanakanyaga, itakuwa wewe.
Mimi muuni sana hapa Dar es Salaam. Ukitaka nilifanye balaa naweza kukufanyia balaa. Nilikuwa nakunyamazia tu. We, nasema hivi, mimi muuni kitambo Dar es Salaam hii.
Kweli. Hii
Toka bandari inaitwa Docks. Niko hapa. Sasa utatoka ndani ya nyumba yangu utoki?
babangu sikia nikwambie. Babangu usisababishe nikakutafuta kichwa changu bure nini? Sasa ukinikata shingo, mimi ukinikata shingo sikubali. Naenda kutoa taarifa kila kona na naenda polisi.
Utatoka utoki?
Nimesemaje? Sawa, nimekuelewa, mimi natoka. Mimi naondoka na kuachia nyumba yako isiwe kesi bure. Maana inafikia tu hadi kunikata shingo yangu. Na ukinikata unaniumiza, unaniumiza mzaka matatu unaniumiza.
Wewe.
Somoe.
Wewe.
Nimekwambia naondoka. Naondoka, niachie, toa panga lako.
Ba.
Afu wewe
Na utatoka utoki?
natoka. Sikiliza nikwambie mzee wangu. Mimi naondoka. Wewe una roho mbaya kaka.
Sasa mimi nifanyeje baba?